Mganga kapatikana.
Kwa hiyo hapo yani maana unamaanisha hapo tunacheza bongo movie hapo unajua.
Si nakwambia kaka, tucheze hivyo, tuchukue ule mpunga, na nakwambia nimevunja kikoba mahela hivyo. Nikawa namsikiliza tu pale mimi, kumbe mwenyewe naitaka hiyo hela hiyo.
Wasema nini? Sio kesi. Kwa sababu hadi hawa bongo movie ambao tushaangalia movie nyingi. Kulikuwa na mzee mmoja miaka fulani hivi. Kwa tunaangalia angalia movie mzee, zile movie za Musa Banzi, kulikuwa na mzee yule anamuita nani Ndele. Oh, yule faza mwanangu alikuwa akipiga nyanga, oh anapita mule mule.
Mle mle kweli.
Mule mule kwa Ndele.
Hela inaenda hiyo.
Aya. Unabwata. Usibwate yani. Oya. Ii. Ah, sikia bimdada. Huo mchongo unatarajia tuupige lini yani?
Upige Jumamosi.
Jumamosi hapa hii.
Tupige Jumamosi.
Oya. Jumamosi, Jumapili mzee, tuna mipunga uongo.
Mipunga nakwambia, mtaji tumetafuta wenyewe tena hiyo.
Da kweli. So kesi bimdada. Wewe mimi nige 3,000.
We nawe. Leo leo nawe kaka tena kutaka 3,000 tena.
Hiyo ya maandalizi bi sister. Yaani hapo umeona hiyo buku tatu hapo hiyo. Mimi nachukua na kunwa mavibuyu yale manini yale madude madude nini eh. Alafu ile nikiweka samoya kama vile yule hata akija wana kweli huyo mganga. Alafu na mimi nikipiga majimbo jimbo kama ndele, oya safi ana tunaishi.
Nakuaminia. Sasa nikwambie kaka, pitia ofisini kwangu pale. Naenda kufungua saluni sasa hivi. Pitia, unaichukua hiyo hela.
Sema sasa unajua juzi kati moja nilikuwa napita pale. Nikataka nije nikupe hai. Oh inachungulia tu. Kuna dumu moja nimemkuta mwendani mimi, oya mimi nishamtia gangeta yule.
Kama kawaida yako.
Nishamcheza nikaona nikaona hii kama nikiingia pale na nikamsemele bi mdada lakini huyu anaweza kakiwa kaita memavi yule.
Akaita mwizi huyo.
Noma. Oya raia wana hasira. Basi haina noma sisteri. Mimi nikitoka na mihangaiko yangu mimi napita hapa.
Basi fresh kaka.
Basi show kali.
Haya, utanikuta basi.
Hamna noma bi mdada.
Haya, poa poa.
Oya hiyo dili hiyo. Wanda simama hiyo nganga mzee majipo majipo kama ndele. Lakini kitulia yeah. Ah, mbona ataelewa. Sisi tunaishi nao hivyo hivyo hapa mjini. Ukiangalia katika pigo zingine kwa tuna feri na kwa sijanga feri. Oya. Safi. Mimi naishi nayo hiyo dili alafu ile show kali, show nganga tatoa jicho hivi kuna kinabutua macho. Na kidogo kidogo sikio nikate kidogo ngaja kikali afu pembeni kitu nikipiga misumari yangu akili akija asisikie maudiudi yale nini asisikie harufu afu safi naishi nayo.
Naogopa na hiyo mama ni dambi sana. Pepo mchafu pingana ne huyo pepo mchafu, mama mkeme mama.
Jalemba jekundu jambiana upanga. Ayo nani nani kaina mya mwamba. Ona jalemba jekundu jambiana upanga. Ula nani nani kaina mya mwamba. Na jalemba jekundu jambiana upanga. Ula nani nani kaina mya mwamba. Na jalemba jekundu jambiana upanga. Ula nani nani kaina mya mwamba. Na jalemba jekundu jambiana upanga. Ula nani nani kaina mya mwamba. Na jalemba jekundu jambiana upanga. Ya nani nani kaina mya mwamba. Na jalemba jekundu jambiana upanga. Ula nani nani kaina mya mwamba. Na jalemba jekundu jambiana upanga. Una nani nani kaina mya mwamba. Ya jalemba jekundu jambiana upanga. Karibuni sana kwa Shuza Disaula wa ndugu mule. Muna matatizo gani?
Mganga, nimemleta rafiki yangu, naomba umsaidie kama ulivyonisaidia mimi.
Hakuna shida. Wewe ndio mwenye matatizo?
Ndiyo mganga.
Aya, sawa sawa. Muhawi kabuli kinyala. Ai, akoneka. Ah, weka mkono wako wa kushoto. Weka hapo juu mkono wako wa kushoto. Ndole samwe, aye ndole sani nondala gula ndole saye. Ndole samwe, aye ndole samwe, nondala gula ndole samwe.
Lelo nolola mwe, mienu nolola mwe, lelo nolola mwe, mienu nolola mwe, ndole samwe, aye ndole samwe, mienu nondalabula mwe, hamwe ndole samwe, ndole samwe, hamwe ndole samwe. Ah. Matatizo yako nimeyaona. Una matatizo mengi sana. Lakini sasa hapa kuna gharama za kuangalia. Yaani ulipie gharama za mimi kutazama matatizo yako. Sawa sawa.
Sawa mganga.
Unaweza kuweka 10,000 hapa.
Inapatikana mganga.
Sawa.
Hii hapa mganga.
Weka hapo kwa.
Sio shida zangu. Mradi tu jambo langu liwe.
Hey! Muhawi kabule kinyala akoneka. Sasa tatizo lako linaloonekana hapa, unasumbuliwa na mapenzi. Kuna kijana huyu unampenda sana,
Ndiyo mganga.
yaani ukimuona kiroho tu.
Sana. Nampenda sana mganga huyu kijana.
Nimeonyeshwa hapa, nimeonyeshwa unampenda mno.
Yaani mganga nikimuona tu huyo kijana, yaani roho yangu inanipiga, inanipiga, inanifanya taa. Nampenda hatari.
Lakini huyu kijana naonyeshwa hapa na mizimu ni mtoto wa mume wako. Kwa nini unampenda sasa?
Mganga, ni kweli ni mtoto wa mume wangu, lakini nampenda sana. Na laiti kama babake angechelewa kunioa, basi angenioa yeye tu.
Ah, sawa sawa. Lakini pia vile vile, mbona huyu kijana inaonekana kuna mtu mwingine anayempenda, tena anampenda kweli kweli, na wanatarajia kufunga ndoa.
Mganga, yaani hilo kubwa kuliko ndo lilonileta hapa. Sitaki kabisa hiyo ndoa ifungwe. Mganga, naomba unitengenezee dawa. Nataka unitengenezee dawa, yaani umfute kabisa kumbukumbu zake, asimkumbuke yule mwanamke. Na hata kama wakikutana basi amuone mweusi ti kama kaniki. Mganga, naomba unitengenezee dawa, nataka waachane.
Sawa, nitakusaidia, hilo linawezekana. Mimi ndo Shuza Disaula wa Nduhumule, hakuna kinachoshindikana. Sawa sawa.
Sawa mganga.
Hii kazi yako mizimu inanionyesha ni kubwa sana. Gharama ya dawa zake tu inahitajika 400,000 ipatikane. Je, inaweza ikapatikana?
Mganga, hiyo ndogo sana kwangu. Yaani hiyo hela ndogo sana kwangu. Yaani hapo ungetaka hata 800,000 mimi ningetoa.
Sawa.
Kusudi tu moyo wangu uwe baridi kwa yule mtoto. Yaani
Sasa mizimu yangu mimi huwaga ikinambia basi ndio hilo hilo. Siwezi kusema 800,000 ikiwa wenyewe wameniambia dawa zako wewe ni 400,000.
inapatikana mganga. Sio shida zangu. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano unitengenezee dawa. Nataka ule mwanamke yule.
Mwaga kwenye kitunga. Barabara.
Nataka yule mwanamke yule tengeneze hawe na nyonyo hili. Hili, yani awe na nyonyo kubwa hili.
Nyonyo kubwa kama la masharafu.
La masha lipite. Alafu maana yule mtu ana mzigo huu. Sasa ule mzigo wake ule nataka ufanye awe kama pasi au mwiko.
Tufute kabisa.
Futa kabisa.
Hilo linawezekana, tunafuta kabisa. Ila sasa tuanze kwanza na hili la kwako kubwa. Hilo lingine ni dogo sana. Tutalimaliza. Sawa sawa.
Sawa mganga.
Nitakupa dawa ya kwanza.
Utakaoenda kufanya ili wasambaratike. Alafu tukimaliza hapo tunakuja kufanya dawa nyingine sasa ya yule mtoto akupende wewe.
Tawile mganga.
Asione kingine chochote. Sawa sawa?
Sawa mganga.
Si nikwambia.
Yaani nataka nikamkomeshe yule.
Kamkomesha kweli kweli.
Yaani ngoja nikuchanganyie dawa yako.
Nichanganyie mganga na mimi nikamchanganye kule.
Yaani dawa ninayokuwekea huwa haikwepeshi kabisa. Yaani ukifanya tu majibu hapo hapo. Haikwepeshi hata chembe. Mimi ndo Shuza Disaula wa Nduhumule. Yaani hakuna mimi ninachokishindwa kikiwa katika hii dunia. Labda vya Mungu tu. Hivyo hatuwezi kuviingilia. Lakini vya dunia chochote lete hapa mimi nafanya.
Shoga yangu.
Si nikwambia.
Nataka nikamkomeshe.
Yaani mimi namaliza kama hata dawa. Sasa hiyo dawa mtoto sio mnaishi naye nyumbani?
Naishi naye mganga.
Si ndio mnamlea?
Namlea mwenyewe.
Basi katika chakula chake kwenye mchuzi mwekee kidogo. Anavolia ugali au wali. Kidogo tu mnyunyuzie. Akishakula tumemaliza kazi. Usimwekee nyingi, anaweza akawa mwehu kabisa. Wewe si unampenda? Utaki awe mwehu?
Nampenda sana mganga.
Mwekee kidogo.
Asante sana mganga.
Sawa. Mimi nipo kwa sababu ya kusaidia. Na ndio maana hata sina tamaa tamaa kuweka maslahi mbele, pesa nini. Wewe umetoa hela yako hii kwa sababu ya vifaa. Utakapofanikiwa wewe mwenyewe ndio utajua unakuja kunizawadia nini mimi. Sawa sawa mama.
Sawa mganga.
Mimi naweza kuwaruhusu muende. Mbuli mala imara, imara lelo imara yo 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 mbuli mala imara, imara lelo imara. Jamani. Wewe mbona kumseleleko? Kumbe kweli nilikuwa najichanganya changanya tu baba nimekaa hapa hivi mara yangu kipa kidogo. Mwese. Kumbe huku hizi kabisa. Eh bwana eh. Bwana mipunga kweli mwanangu. Eh bwana eh. Ah, bwana nibaki huko sasa. Yaani kwanza kwa usalama, yani hakuna mtu, hakuna kupiga kelele za mwizi, hakuna kukimbizana huko, ni hizi tu mtu analeta cha mipunga kama hii hapa afu mirefu. Oh ya hii tangu nianze kuiba mimi sijawahi kuiba hela kama hii hapa yes. Ah, bwana nibaki huko. Au ni mdhulumu kabisa huyu sister huyu. Nipite tu afute. Lakini si mdhulumu kwa sababu nakanitia mchongo. Naweza kata michongo mingi zaidi huyu hapa huyu. Ah. Nilikuwa nachelewesha huku ujue hata mawe upigwi huku unajua. Zile mwizi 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 hazipo unajua. Ah. Sasa hivi dada sasa aende arudi faster, mwache tuje kugawana hapa faster faster.
Mama. Mama.
Karibu.
Shikamoo.
Sitaki niamkie. Unaniamkia wewe kama nani?
Okay. Nimekuja kumuulizia Chila, sijui nimemkuta.
Wewe unamuulizia Chila kama nani?
Mama. Mimi si mkwewa.
Mkwe wangu kwa nani? Chila hapa hayupo. Haya. Ondoka.
Kuna labda unaweza kuniambia simu alipoenda labda, maana kwenye simu hapatikani kabisa yani.
Nione hichi. Yaani wewe kwenye simu hujampata na unajua kabisa hapatikani. Kilichokufanya utoe hiyo miguu yako huko nyumbani kwenu kuja hapa kumuulizia kitu gani? Kama alikuwa hapatikani ungekaa huko huko, kilichokuleta hapa kitu gani?
Yaani unajua mamangu mimi nakuheshimu, hujui tu. Na mimi wakati nakuwa nilijua kabisa wanawake waliokuwa katika ndoa, walioolewa, wana hekima. Kumbe wewe naye upo ndani ya ndoa lakini box.
Na mimi nimekuja kistaarabu, unaweza kuninyali, unaweza kunirushia maneno.
Yaani wewe unanitukana mimi. Unaniambia mimi boss. Eh? Sasa nakwambia hivi. Hapa huyo Chila hayupo na huyo mume hautampata na hiyo ndoa hautaiona. Haya, ondoka.
Sawa, mimi nitaondoka. Lakini ngoja tu nikupe ujumbe wako. Wewe haya mazunguzungu yote unaniletea mimi hapa ni kwa sababu unamtaka mwanao. Eh? Kisa hujamzaa.
Nini? Nini?
Unaoni aibu? Nini nini?
Mimi namtaka mwanangu.
Eh? Sasa uongo. Wewe unamtaka mwanao. Ndio maana siku zile pale ulinimwagia mimaji mimi, ulinikogesha bila sabuni. Kumbe kwa sababu yote ya wivu. Ha, tumekushtukia. Mtaa mzima huu wanajua stori zako. Una haya we mama.
Yaani mimi nimtake mwanangu. Mimi nimtake Chila. Yaani nimtake mwanangu. Hivi unajua wewe binti una adabu wewe? Una heshima wewe? Sasa naomba uondoke. Sitaki mbegu kama yako. Mbegu ya kimalaya. Unadanga wewe kote huko anakujua. Kwa hiyo sasa hapa shogangu hapo umenoa. Tena umechina. Yaani kwenye ukoo wetu usije ukatuletea mbegu za maradhi. Sitaki. Maana yake atazaliwa mjukuu mama ataumwa gono, atazaliwa mtoto mama ataumwa ukimwi, atazaliwa tena mwingine mama ataumwa kaswende. Sasa sitaki.
Sasa kwa taarifa yako sasa, kama kudanga, ushadanga hata wewe mwanao.
Nenda.
Nimempata huko huko kwenye kudanga. Bwana ni naye na ninatamba naye upo. Kazi kwako Kigagula. Wewe mama mtu mzima unamtaka mwanao kivipi? Kiwichi, eh? Uone aibu, eh? Afu nakuja hapa tunaweza kitu gani? Unajua mamangu mimi nakustai tu. Ninakuheshimu hujui tu. Na leo hapo umenikuta hapa mpole na nimekuja hata mavazi yangu yenyewe yanajieleza. Sitaki shida shida, sitaki mambo ya kugombana gombana. Nimekuja kistaarabu. Kwa hiyo nashangaa wewe hapo unaweza mimi mwenyewe niko lele lele, wenyewe wanasema niko lele lele vile vile. Sasa ukitaka kujichanganya, endelea kunitolea maneno yako. Niko vizuri. Usione kwa hivi nimekuja tu hivi kaizani kama namna gani vipi. Niko vizuri mama yangu, upo? Eh? Hujanikuta tu niko vibe hapa. Kama lela juzi na jana.
Eti vibe. Na mimi unanijua wewe? Yaani mimi namizuka naweza nikaruka hapo nikakurukia kichwa, nitakupasua wewe na ndonga lako hilo. Wewe unasemaje wewe? Eti yo hujanikuta na vibe. Wewe unaweza kunifanya nini mimi wewe? Kiganjani au ujai, unaweza kunifanya nini wewe? Eh? Haya, fanya hicho unachotaka kukifanya. Sasa Chila hapa hayupo. Haya. Ondoka.
Sasa ndio hivyo, ujumbe nilishakufikishia huo.
Naomba uondoke. Nitakumwagia mimaji ya ukoko wewe. Hey, unijui. Yaani wewe unijui. Nakumwagia mikoko. Nakwambia ondoka. Nitakumwagia mikoko.
We Chila wewe. Wewe Chila umekuja hapa unataka kumuoa Feti. Sawa. Alafu leo huyu unasema Feti humjui?
Tamba pande zako, pande zangu hautambi, mshenzi mkubwa wewe. Yaani unakuja hapa unanitambia mimi. Pumbavu wewe, hujafunzwa kwenu wewe, mimi nitakufunza.
Umeongelea kuhusiana na swala la ndoa, lakini pia kuna mwanamke umemtaja, anasema anaitwa Feti. Samahani, kwanza Feti ni nani?
Mume wangu, jua leo sana naumia kwa sababu yako. Mimi nimeamua kuacha mabaya yote kwa sababu yako, leo hii mimi unanitesa hivi, eh?
Wewe unajua kama mimi nipo kazini mpaka unajipitisha pitisha. Eh? Ah, hapa sasa nime.